Ni kweli Nabii Allah Isa au Yesu alikuja akafanya kazi yake kwa wakati wake, kisha akawaambia wafuasi wake. Kwenye Qur'ani tumeambiwa, kwenye Biblia tumeambiwa, akawaambia wafuasi wake atakuja Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake ni roho iliyosafishika zaidi. Mimi ni mtakatifu ili Yesu au Nabii Allah Isa ni mtakatifu, lakini itakuwa roho takatifu zaidi, hoyo mshikeni kwa mikono miwili na mwende naye. Ndivyo alivyowaambia wafuasi wake. Kwa hivyo tuwaufahamisha ulimwengu, tuwafahamisha ndugu zetu wa Kristo na sisi Waislamu wenye udhaifu wa kufuata hunu Uislamu, tutataka tuzungumzie haya yanayofuatia. Mwanzo, hawa ndugu zetu, kila anayemfuata Yesu lazima amfuate Mtume Muhammad, lazima, si khiari, ndio utakuwa umemfuata Nabii Allah Isa. Ikiwa kumfuata Muhammad, ujue na Nabii Allah Isa ama Yesu hujamfuata. Ama sisi wengine Waislamu tutaka kunena haya. Kuna aya katika Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia azizun alayhi ma anittum, huwa na dhiki zaidi kwake yeye Muhammad ikiwa mumepatwa na jambo lolote, jambo la kiuchumi, jambo la kiwiliwili, jambo la kijamii, jambo la kidini. Dini ikigongeka kidogo, yeye huumia zaidi. Watu wakipigwa manyuklia na mabomu, yeye huumia zaidi. Watu wakifanyiwa dhulma na uhasidi, yeye huumia zaidi. Tutatoa mifano miwili mitatu labda ili tumfahamu, tusifikirie ni mtu wa kawaida, ama tukiambiwa ni bashara la kalbashar, wengine hawaelewi, hayawani, huzungumza maneno ya kihayawani. Yani humfikiria huyu Mtume Muhammad kama mtu wa kawaida. Hata hawa ndugu zetu wasoko Waislamu humdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hudharau Uislamu kwa sababu hawapati mengi. Wakiambiwa Mtume Muhammad ameenda mbinguni, Nabii Allah Isa hatukupata ameenda mbinguni mpaka baada ya kutaka kuuawa. Lakini Mtume Muhammad alienda mbinguni na si mara moja. Alienda mbinguni akabebwa na malaika, na malaika wakashindwa sehemu fulani, ndio yeye akaendelea. Kwa hivyo ana uzito zaidi. Kuna bwana mmoja alitolewa jito lake, aitwa Katada, katika vita fulani, vita vitakatifu, katika jihad, akatolewa jito lake. Yule Katada akalishika lile jito, atakawafahamu na sisi pia tufahamu, akampelekea Mtume. Akumpelekea Mungu, Mungu yuko kila pahala, lakini akumpelekea Mungu, akampelekea Mtume, ya Rasulullah, mimi mbarobaro, na mimi nataka kuoa, na mimi na mimi na mimi, basi nakuomba uniregeshe, nakuomba uniregeshe ili jito langu. Amemuomba Mtume, sahaba huyo amemuomba Mtume, na yeye ajua kwamba kuna Mungu. Hakusema kwamba wata ya Rabbi ya Rabbi ya Allah, na kuomba ili jito langu lirudi. Na langu alikuwa amemuomba Mungu, pengine angelirudi kama, kwa sababu Mungu hufanya takalo. Lakini Mtume henda na humanity na ubinadamu, akampelekea Rasulullah na kuomba. Mtume akalichukua ile jito akaliweka ile sehemu yake, akanena alionena, hatujui alinena nini, lakini alifanya aliyofanya, jito likarudi na halikuwahi kuumwa hata kushikwa na maradhi ya macho maisha yake.
Sallu ala Muhammad. Mungu tupe macho ya khairi na
Amina ya Rabbi, amina. Na kama nitatuzwa tena nitaendelea kuzungumza zaidi. Sasa huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni moja. Lengine, alikuwa katika ibada ya swala. Jamanini, tufahamuni Uislamu si ibada ya swala peke yake. Swala muhimu, kufunga ni muhimu, lakini zaidi ni khuluq, tabia, tabia mzuri. Yeye mwenyewe asema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Si lengine, msinifikirie mimi ni mweupe ama mimi ni mrefu, mimi Mwarabu, mimi ni mzuri, pua yangu we upanga nini. Hayo yako pia ya kukamilishwa, lakini alisema sina kazi nyingine, nimetumilizwa nikamilishe tabia mzuri. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alifanya nini? Alikuwa katika swala siku moja, na yeye asema wajua ila qurratu aini fi salat, yani kitu kinachomjaza peaceful Mtume Muhammad zaidi kuliko vitu vyote duniani ni swala. Yeye mwenyewe asema wajua ila qurratu aini fi salat, yani kitulizo cha jito langu, furaha yangu kubwa zaidi ni iko katika swala. Lakini hiyo swala, hadithi sahihi, siku moja alikuwa akiswali akamsikia mtoto yualia.
Katika msikiti kuna mama ameenda na mtoto wake, akasikia sauti tu ya mtoto ngwao, ile ngwao, Mtume akafupisha swala, ibada, akafupisha swala kwa sababu ya mtoto ametoa sauti kidogo katika swala. Akamaliza swala, akipiga salamu akasema, mumeniona leo nimefupisha swala ni kwa sababu nimesikia sauti ya mtoto na naogopa, naumia nimsikie mtoto atoa sauti na mama yake yuko hali gani. Sasa yeye mama ikiwa aumwa hakufupisha swala mama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alifupisha swala kutimiza huo wanadamu.
صلوا على محمد.
Huyu ndio, hizi ndo baadhi za sifa za huyu bwana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukitaja watu waliokuwa wataka kufa, Mwenyezi Mungu akamwezesha Mtume akamwambia hao hawatokufa kwa sababu moja mbili tatu. Huyo mwenye jito tumemweleza, mbinguni ameenda, yani amefanya mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo twawakaribisha ndugu zetu, vipenzi vyetu wasiokuwa Waislamu, wamsome huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu, sisi tulioko kuanzia mimi kushuka chini, ambao hatumjui huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twaona tu tukisha kuswali, tukisha kwenda hija, tukisha kufunga Ramadhani ndio tushafaulu, tushakuwa Waislamu wa kweli. La, tumeambiwa hayo mambo ya humanity, ya ubinadamu. Kwa hivyo tuwaheshimu wasiokuwa Waislamu na